Kwa Danieli na atende na kwako hata leo. Ikiwa Mungu alitenda kwa kina Shadraka, Meshaki na Abednego, na atende kwako leo. Ikiwa alitenda kwa Ayubu, atende na kwako leo. Mweleze Mungu, mwambie mimi ninataka nikuone na nguvu zako, maana yeye peke yake alisema kwamba niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu tusiyoyajua. Bwana Yesu atusaidie. Wapendwa, Yesu yupo katika kutuvusha kwenye changamoto tunazokutana nazo. Usikubali yale mambo yaliyokutesa mwaka 2024 uvuke nayo tena mwaka 2025. Usikubali yakutese tena mwaka 25. Jikungute hayo mavumbi ya 2024, jikungute hayo mavumbi ya kukataliwa, jikungute hayo mavumbi ya madeni, jikungute hayo mavumbi ya kushuka kiuchumi katika jina la Yesu, kwa sababu tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Watoto wa Mungu wanafananishwa na kondoo na sio mbuzi, kwa sababu kondoo hawezi akajiongoza mwenyewe, anategemea uwezo, anategemea sana uwezo wa mchungaji wake. Ni tofauti na mbuzi, yeye ana uwezo wa kwenda kujichunga mwenyewe, hahitaji msaada mkubwa sana kwa mchungaji wake. Vivyo hivyo na hata mtoto mdogo anategemea sana wazazi wake katika malezi, ikiwemo chakula, malazi na kadhalika. Kwa jinsi hiyo hiyo na sisi pia tunapaswa tuwe hivyo kwa Baba yetu aliye mbinguni. Sisi ni watoto wake. Yatupasa tujinyenyekeze kama vitoto vichanga ili tuone uwezo wake katika maisha yetu. Biblia inasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia, ikiwa na maana kwa kiwango kile utakachompa Mungu katika maisha yetu ndicho atakachokupa. Kwa kiwango kile ambacho tutampa Mungu ndicho atakachotupa kufanya katika maisha yetu. Kama unampa Jumapili kwa Jumapili, atajifunua kwako Jumapili kwa Jumapili. Kama unampa mwezi kwa mwezi, atajifunua kwako mwezi kwa mwezi. Lakini kama ni siku kwa siku, ndivyo utakavyomuona Mungu siku kwa siku. Kwa kiwango kile kile utakachopima ndicho utakachopimiwa. Wapendwa watu wa Mungu, tunayo habari njema. Kwa uwezo wa Mungu utajidhihirisha katika maisha yetu pale ambapo tutampa Yesu maisha yetu na pale ambapo tutaweka imani yetu kwake. Maana anasema katika Yeremia 32 mstari wa 27, je, kuna neno gumu linalomshinda Bwana? Tazama